Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona huu hapa ndio mwili wa Manfongo, kijana ambaye alifariki kwa kifo cha ghafla jana sana aliumwa kiuno kimoja akawa amepoteza uhai. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 981 na amefariki hapo juzi kuwa juzi tarehe 11 mwezi wa 12. Unatoka mochari unaelekea malaloni kwa mazishi. Na mtazamaji, huo ni mwili wa marehemu unatoka mochari, wanapeleka kanisani ili ibada ianze moja kwa moja na waweze kusindikiza mwili wa marehemu hadi malaloni. Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, safari ilikuwa moja kwa moja kupeleka maiti ya marehemu nyumbani ili harakati zote ziendelee, na baada ya harakati basi peleke mwili wa marehemu malaloni. Hapo ndio mwili wa marehemu atoka mochari na kuja nyumbani ili ratiba ziweze kuendelea. Na huo ambao unauona ndio mwili wa Manfongo umewadia nyumbani. Umewadia nyumbani ili ibada ziendelee moja kwa moja uweze kumpeleka malaloni.
Na tatu namaliza itenda pakole manga ole grupe ya Bilombe bibyo ebonde ya lushiminji numba ya mase ya kocheleshani ina shando batole na menge menge, lakini mona uno mwalo ole ano ichole chabecho numbochwa netu watushika eyo tole mukocha benu inosi nalomba kalwae sina tola naba mwicho bila bilya na beto bana ba machi na mashishi meto tuli mukocha benu na sina tola itenda nibo takitena nibo mwamba kaji tango soma ka alamo to soma o mebem bala bala alya anga na bachungwe Swahili basichungwe bembe iba mangu ba atelecha nibo anu atenda bya kito soma yo mebembe miwechi miomo karibu ta.
Miwechi miomolonge Nyarugusu suku 15 songe ame na chinda mwa awabyombe bibele maomabele na bisato alamu amsewa msewa ashile mobochibwa omena make mibochwa enose nyenga itongwa omena ma bwaloa Adivongo Gerard Bolazi seke ikyobochibwa nyenga itongwa webonde yabashiminji nyumba ya mase asakachi mwasongwa inyake ikobochibwa ochina lya Asele Betina.
Mwamba wa Bashilomona, nyumba ya Byoko. Alobotelwa ese ya Kongo, mboka ya Nondo, lusukulomo songe yebala mwaa weombe emo 981. Bwenge alotola bwenge bwalo baleo Ikonda. Akonjile wake machi walo baleo Ongwa. Ikonda akonjile wake machi walo baleo Ongwa, mwamba wa Balambo, nyumba ya Babungwe. Abochile nake mwana wa mlome omobochibwa Asani Itongwa, china la bwalo a Didikof tole nake ano. Mwana wake wa Abele abochile na mwamba wa Bashimuma, oke mwana amobochibwa Yokibeda Enose, alama ale malo. Mwana wake wa asato abochile na mwamba wa Banyaheru Msonga, amobochibwa Adolphe Hussein Enos, alama aleano. Mwana wake wa Anachi abochile na mwamba wa Balonde, ale mwana wa mlome amobochibwa Enose Itongwa, alama ale mweke mboka esengele ya Balonde. Achi abele mpini walongi etomboka Kongo, abele mlwani wa ese mwashiboche mzalendo bolamu bwa mtema, ale mromani Katoliki. Ngene chake byabele muoba, abele aonda bwalo, abele na bisambo manga malwachi. Adivongo alwala suku manga malwachi bilonda ulusu alobowa obutee bwesengele ya Balonde ana eta ingaemo twanayo menda anachobu alonge obutee etu esengele ya bechu ba Kongo. Msewa anabo babibo bibyo onyuma na kambi. Msewa aule aete suku iomi na chisato songe yame na chinda mwa awabyombe bibele ma omabele na bisato. Alama mbalanga msenge mya ama omi manachi nebele inos. Oshitwa mponda mwakole obenyu bose Bachotolecha na abecha amwelele.
Haitola leli tena nibo miwe chilonge. Itola le tole litena nibo bange banashia nibo na basitenjile tu ita masuku manga. Halya. Etebili na bangi ila nibo chino chose manose masuku ile mikwechi mino etwe bunde. Dino tosebalo no lusukulungi ano na meshi tombolola mwalo. Miwe chilonge. Mwakole lunge twasangana ano na tombolo euchomeshi. Eyo atende bunde. Ebunde anushiminji nyumba ya mase twani a lu ulo wetu mwana o ate oshie na byake byaikeleleo obishile byobe byo ikyobo tatwatenda wetu mwana lokona lake a etwabile bato babu chapondoro yo ano ondi tete leo makulu ibeo ano mushimase.
Migwechi bechu itemboka ya ie tatushile na manga yisama ubanda na uno mwechi sheta bechu twakya anya mbela ya mwechi, lakini tatwakya anya mwechi wetakana lumbaka bino imona okyomweko wao tangu watenjula nibo Adivongo ao twilo kya anya msao na msao tulo kya anya lumbaka bechu ibale na molo wa Adivongo mwino mboka na twanakangela ekyombela nde bali na misao ya bula ubanda na mwechi wao no mbocho watoshika ele mboka ya Mabatini ole uzono ye nani. Karibu kiongozi, karibu kwa heshima na taazima. Na anuma yao oshibengele anuma yao oba mwene chumbe weno zone a abe na bonge busato bubele bwashi tubwi. Karibu sana kiongozi.
Jambo wote sawa. Tuko hapa kwa ushuhuda wa marehemu. Marehemu alikuwa pale Mabatini muda wa miaka 9. Tulimpokea pale, leo ni miaka 9 tunaye pale. Huyu marehemu ni mtu ambaye alikuwa tofauti na wengine. Tunajua alikuwa anapenda kinywaji, lakini hakuna siku alikuja mtu kwangu na ripoti kwamba amenichokoza, ameniibia, amenitusi na kadhalika, akiwa analala. Sasa uzuri wake, kila wakati anafika nyumbani kwangu ananiambia, ona hiki, ona hiki, kingelikuwa hivi tungefanya hivi, sawa. Ni kwamba alikuwa mshauri wangu wa karibu. Basi kifo chake pia kimetuachia pengo kubwa Mabatini, maana alikuwa mtu mtaratibu, hana lolote na mtu. Tulimpenda, tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi yetu sisi. Sante inabidi kwamba kifo chake tunajua kwamba ni mtu ambaye anakuwa na marafiki wengi sana, na pale hospitali ya zoni ya 8 alikuwa pale, tuliona marafiki wengi wanafika pale, wanaona pale, wanaiba chakula pale, kamkate pale. Ni mtu ambaye hakuwa na ubaguzi na mtu, hakuwa mtu alikuwa na matata na mtu yeyote yule. Nasema asante, maana Mungu amempenda zaidi yetu. Asanteni kwa wote.
Kristo, kwa taratibu zetu sisi hapa tupo kanisani, na nawaombeni sana tena sana, mtuachie na wakati tumalize kazi yetu. Mwenye kusema, kushabikia nini, kuongeza maneno baadaye. Naomba najilia kwenu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunachukua nafasi kukaribisha timu ya Bilombe. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Sawa, sisi mimi kama vile mnaniona hapa mimi kama vile mnaniona hapa, mimi ndiye mwenyekiti wa timu ya Bilombe. Jamani, tusikilizane kwanza. Mimi ndio mwenyekiti wa timu ya Bilombe. Sisi tuna masikitiko makubwa, tuna masikitiko makubwa kufuatana na ndugu huyu Adivongo jinsi ametuacha kwa siku ya leo. Huyu ndugu alianza kwenye timu ya Bilombe akiwa mchezaji. Tusikilizane kwanza. Alianza akiwa mchezaji, alikuwa mchezaji wa junior ya Bilombe. Kwa hiyo alipomaliza kazi ya uchezaji akapata matatizo ya magonjwa. Baada ya kupata matatizo ya magonjwa, ndugu huyu akawa mtu mkubwa kwenye timu yetu kama vile mshauri, tena alikuwa kiongozi wa mashabiki wetu. Kwa hiyo ndugu huyu kama Bilombe inaitwa Bilombe, ni kwenye maono yake ndio kulitoka jina ya kusema timu iitwe jina Bilombe. Kwa hiyo Bilombe tunajua kama haiwezi kumsahau mtu nani haraka haraka. Ina masikitiko makubwa sana kwa kupoteza huyu jamaa, kwa kuwa alikuwa mtu mkubwa kwenye timu yetu. Kwa hiyo sisi Bilombe, kwa kuona huyu mtu ametuacha, tumetoa msaada wetu. Bilombe ndio ametengeneza sanduku hii ambayo ndugu amezikiwa humo, na tutaendelea kuwa pamoja na familia muda wote ambao
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, baada ya mvua kutanda juu na kubadilisha mawingu kuwa na kihali kisichofahamu, watu walianza kimbia, huku bado ibada inaendelea taratibu ya marehemu. Kama unavyoona, kila watu wanakuwa na hangaika kwenda kulia kwenda kushoto, wakiangalia jinsi gani ya kujificha kuhusiana na mvua, na huku ibada zikiendelea za marehemu, kama unavyoona ndugu mpenzi mtazamaji, kwenye simu yako aidha runinga yako, ukiwa na Sadi TV online. Kikubwa tu ni kwamba subscribe, like, comment ili uweze kupata matukio yote ambayo yanaendelea hapa nyumbani. Anayekuletea matangazo haya live kwenye video hii live na si mwingine ni JSD kijana mahiri Tanzania.
Kristu tasungu abo akwa kakyano taichubu. Kwa hiyo ni vizuri tunapopewa ushauri tuzingatie hii masuala ya kurusharusha vipindi, kama ni kukosa kazi ndio tunarushia rushia kupeleka ripoti ya hapa mpaka zinaenda nchi za tatu huku, na masuala mengine ya kuzagazagaa, sijui ya kuenda usiku tunabomoa nyumba, mama kama yale hawezi kutubariki. Leo tunasindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya dunia na sasa anamuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Tunaomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Amina. Kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Basi tuende malaloni. Wanaojua njia watuelekeze.
Basi na mpenzi mtazamaji, wanakwenda kushindikiza mwili wa marehemu ambao nilikwambia naye si mwingine ni Manifongo aliyefariki tarehe 1 mwezi wa kwanza 1981. Alizaliwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na akaja fariki Tanzania kambini Nyarugusu. Alifariki mnamo tarehe 13 mwezi wa 12 2023. Mwili huu hapo unaelekezwa malaloni kwenda kupumzishwa baada ya ibada kufanyika nyumbani, na watu kama unavyoona wapo lukuki. Kama unavyoona watu ni wengi mno, watu ni lukuki. Alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu katika watu ambao walikuwa wanakubalika kwa nyumbani, naye ni mtu anakubalika. Historia ya maisha yake, alikuwa mchezaji wa mpira. Baada ya kuacha kucheza mpira baada ya matatizo ya miguu, moja kwa moja akastaafu na kuanza kushabikia timu yake ya Bilombe. Pia alikuwa mshauri wa timu yake ya vijana wa mpira Bilombe, na alikuwa akiwasaidia na kutoa mawazo, na kama alivyosoma hotuba pale, akasema naye katika miongoni watu ambao walitunga jina la Bilombe, naye yumo miongoni mwa wale watu ambao walitunga jina hiyo ya Bilombe. Mtazamaji, kama unavyoona tuko malaloni hapa na msafara unakuja, watu ni wengi mno sana, kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu. Msafara unashuka unakuja, msafara Manifongo anakuja pumzika. Kijana ambaye alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 1981 pa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na akafariki ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 12 2023.
Tuishi mtandao etelonga tosikia chunza. Nde yo ene. Kwanza yale ya mangalungu. Yale manga.
Jonathan, katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Amen. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Amina.
Tangongo ya bana nsamani.
Viongozi pamoja na familia, iko peshe moja tu. Tukamate koleo moja kwa ajili ya familia na ingine juu ya